Afisa mkuu mwandamizi wa mazingira wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA Thobias Sonda ametoa wito kwa wafanyakazi wa TPA kuhakikisha shughuli za bandari hazileti athari na uharibifu wa mazingira. Akizungumza jijini Dar es Salaam na wafanyakazi wa TPA kwenye maadhimisho ya siku ya mazingira, Sonda amewataka wafanyakazi kuhakikisha shughuli zao zinaheshimu utunzaji wa mazingira.
Hizi tunazozifanya ni shughuli ambazo zinaweza zikawa na madhara kweli kwa mazingira kama hazitawekewa taratibu maalum ya namna ya utendaji kazi. Kwa hiyo sisi kama wanabandari tunawaambia kwamba kwa kweli swala la mazingira ni swala ambalo ni la msingi, na kwamba shughuli zetu zifanyike katika mtindo ambao utaheshimu sera, kanuni na hata hizi sheria za kimataifa ambazo zimewekwa ambazo zinahusu swala hili la mazingira.
Ni kwamba tuna department inaitwa Management Systems ambayo linashughulikia pamoja na mambo mengine, mambo ya mazingira, iko fully manned, yani ina wafanyakazi, maofisa, wataalamu wa kutosha kwa ajili ya kushughulikia masuala ya mazingira. Na hivi sasa tuko katika mkakati wa sijui Kiswahili wanasemaje, lakini tuna decentralize badala ya kuwa na hao watu wa mazingira at a centralized level, yani pale makao makuu, tunawashusha sasa mpaka kule kwenye ports mbalimbali.
Mamlaka ya bandari imeadhimisha siku ya mazingira kwa kufanya usafi na kupanda miti katika chuo cha bandari. Na tuelekee mtazamaji mkoani Kigoma ambako